Pame Kilangalanga anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Kumbukwe Young Africans kwa sasa hivi wana uhaba ama wana shida na striker ndani ya kikosi chao, hivyo basi mtambo huo wa mabao anahusishwa moja kwa moja kuja kutua ndani ya Young Africans, kuja kuhakikisha anawapa furaha ya mabao mengi zaidi mashabiki wa Young Africans. Ukimsikiliza Hafsa Habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amekuwa akitamba kwelikweli kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili. Anasema wao kama Young Africans tayari washamaliza usajili wao, kilichobakia hivi sasa ni kuwatambulisha wale wachezaji wao ambao watakuja kuhakikisha wanasaidia Yanga na kupeleka furaha zaidi kwa mashabiki wa Young Africans ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakitembea kifua mbele kwelikweli, wakisubiria vyuma vishuke ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Lakini miongoni mwa wachezaji wengine ambao kwa hivi sasa amekuwa akitamaraki kwelikweli ndani ya klabu ya Young Africans ambaye anahusishwa kutua ni pamoja na Augustine Okrah ambaye alishawahi kupita ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchezaji huyo alishindwa kufanya makubwa kutokana tu na swala zima la majeraha kumweka nje ya uwanja kwa muda mrefu, kitu ambacho kikawa kinashindwa kuendana na mfumo wa Simba. Hivyo basi Augustine Okrah moja kwa moja anahusishwa na klabu ya Young Africans na inasemekana mpaka hivi sasa mchezaji tayari ameshamalizana na wananchi. Siku ya kesho ndipo atatambulishwa rasmi kule visiwani Zanzibar kama mchezaji wa Young Africans kuja kuhakikisha wanasaidiana na wachezaji wengine wa Young Africans kuipeleka mbali timu ya wananchi. Kumbukwe malengo ya Young Africans katika msimu huu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhakikisha wanaondoka na ile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kule katika michuano ya kimataifa Young Africans wanatamani kufikia katika hatua ya robo finali. Watafikaje huko? Uongozi wa Young Africans wanahakikisha wanawashusha wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo ya wananchi. Mmoja wapo ni Pame Kilangalanga, raia huyo wa Kongo ambaye hivi sasa anakipiga kule Saudi Arabia. Tusubiri na kuona je, usajili huu utafanikiwa ndani ya Young Africans, kwa sababu mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanatamani kwelikweli kumuona striker baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga ndani ya timu ya Pyramids kule. Mashabiki wa Yanga wamekuwa hawapati ile furaha iliyokamilika kutoka kwa mshambuliaji. Yupo Hafiz Konkoni, lakini ameonekana ameshindwa kuonyesha ushindani ndani ya kikosi hicho cha kocha Gamondi kupata nafasi katika kikosi cha kwanza kuja kupata matokeo ndani ya Young Africans. Lakini Konkoni katika baadhi ya mechi ambazo amekuwa akipewa nafasi mchezaji huyu amekuwa akionyesha uwezo mkubwa na kuisaidia timu yake. Sasa hivi Pame Kilangalanga ambaye alishapita katika timu ya Maniema kule Kongo anahusishwa kuja kutua ndani ya wananchi. Ni mtambo wa mabao kweli kweli. Mashabiki wa Yanga, endapo usajili huu ukifanikiwa, basi ama kwa hakika tiba ama dawa itakuwa imepatikana kule mbele katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Tusubiri na kuona, kwa sababu kocha Gamondi hivi sasa ametulia kweli kweli, anasikilizia vifaa vyake vije kushuka ndani ya kikosi hicho na kuja kuungana zaidi na wachezaji ambao waliokuwepo hivi sasa. Young Africans inafanya vizuri kweli kweli katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wapo nafasi ya pili, lakini pia katika michuano ya kimataifa mpaka hivi sasa tunavyozungumza, katika msimamo wa kundi lao D wapo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 5. Sasa baadhi ya wadau hapa nao wana maoni yao kuhusiana na mchezaji huyo Pame Kilangalanga kuja kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Huyo anaitwa Junior, yeye ameandika huyo ni sawasawa na CR7. Pame ni balaa kweli kweli, akitua ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakina Baleke watajitafutia sehemu ya kujificha. Huyu hapa anaitwa Faridi M, yeye ameandika huyu ni bonge moja la mchezaji, ama kwa hakika Young Africans wakimpata watakuwa wamepata kifaa kweli kweli. Huyu hapa ameandika mchezaji ameishiwa huyo, hakuna maajabu yoyote. Young Africans waendelee kutafuta wachezaji wazuri katika dirisha kubwa, dirisha dogo tutapigwa sana.
Huyu hapa anaitwa Swai, yeye ameandika huyo Pame mara 10 angekuja kutua Simba, Yanga naona wanafunga mabao mengi zaidi Simba, huku ndio kasheshe kidogo. Huyu hapa anaitwa Official Lebron, yeye ameandika da, kwa Yanga hii ya Gamondi na wachezaji hawa wakishatua, tunaamini tutaenda kupata cream iliyokuwa nzuri zaidi. Huyu hapa ameandika Pame ni mchezaji mzuri kweli kweli, tangu yupo anachezea kule Kongo, hivi sasa anachezea Saudi Arabia. Young Africans ikimfanikiwa kupata saini yake itakuwa imejipatia mchezaji mzuri kweli kweli. Huyo ameandika utopolo hapo mtabugi, huyo ni spana mkononi. Yes, hayo ndio baadhi ya maoni ya mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania kuhusiana na mchezaji huyo Pame Kilangalanga ambaye anahusishwa kutua ndani ya Young Africans. Tusubiri na kuona je, usajili huo utafanikiwa ndani ya dirisha hili dogo la usajili. Mashabiki wa Yanga hivi sasa wamekuwa wakitamba kwelikweli, wamekuwa wakitembea kifua mbele wakitaka kuhakikisha timu yao inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kukusanya alama tatu muhimu katika kila mchezo, na katika kule klabu bingwa barani Afrika wanatamani kuiona timu yao inaendelea kufanya vizuri na kufikia malengo ambayo watakuwa wamejiwekea. Msimu uliopita Young Africans katika michuano ya shirikisho walifanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ikiwa chini ya kocha Nabi. Safari hii timu ipo chini ya kocha Gamondi mpaka hivi sasa inagombania nafasi ya kutinga katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Afisa habari wa klabu ya Yanga amekuwa akitamba kwelikweli na akisema kwamba wachezaji ambao watakao kuja kushuka ndani ya Young Africans watahakikisha wana ubora wa hali ya juu, watahakikisha wachezaji hao wanaingia moja kwa moja katika kikosi cha kocha Gamondi. Yes, wakati wote huu ulikuwa nami Mwana Sharukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kabisa.